Mzee mmoja alikuwa na kijana yake mmoja, na huyu mzee alikuwa wale watu wanaitwa stand, watu ambao wako na uelevu fulani. Na huyu mzee alikuwa na ustandi wa kurusha mishale. Mishale ama ni mishale? L ama R? Sasa ustandi wa huyu mzee ukafikia mfalme. Watoto, mfalme wetu anaitwa nani? Wa hapa Kenya anaitwa nani? Mfalme wetu hapa Kenya anaitwa nani watoto? Anaitwa nani watoto? Mfalme wetu hapa Kenya anaitwa nani? Hapana, hiyo sitaki. Hiyo sitaki. Hiyo soma katika kitabu cha Warumi 13. Wale wako kwa mamlaka tufanye nini? Tuwaheshimu na tuwaombee. Hiyo ni sitaki. Anaitwa President nani? William Samoei Arap Ruto, si ndio? Sasa ustadi wa huyu mzee ukamfikia Ruto wa wakati huo. Ulipomfikia akajua sasa huyu mzee inasemekana ni standi kwa kurusha mishale. Nitaona ustandi wake umefika wapi. Na kama mchezo tu, President Ruto wakati huo akatumana na akapanga siku fulani nataka huyu mzee aje anionyeshe ustandi wake wa kurusha nini? Mishale. Na siku ikapangwa, wakaenda kwa stadium. Stadium ya hapa Meru inaitwa aje? Kinoru Stadium. Ikasemekana wacha tuseme ni hapa Meru. Kinoru Stadium ikaandaliwa, watu waje waone ustandi wa huyu mzee wa kurusha mishale. Na sio watu tu, hata mfalme atakuwa wapi? Ruto wa wakati huo alikuwa wapi? Hapo. Yule kukiwa hebu niambie, ni nani hangeenda watoto? Watu wakubwa, watu ambao hata kutembea, wengine hata walikuwa wanabebwa waende wakaone nini huyu mzee, na alafu waone huyu mfalme anataka nini na ustadi wa huyu mzee wa kurusha mishale. Kwa hivyo watu wakakusanyika siku iliyokuwa imepangwa, na wakiwa wamekusanyika katika ile stadium, mfalme akaenda kwa yule mzee na chungwa, akampatia ile chungwa. Alipompatia, ukumbuke huyu mzee ustadi wake ni wa kurusha nini? Kwa hivyo alikuwa amekuja na mishale yake, aone mfalme anataka nini na mishale yake. Akapewa chungwa. Alipopewa chungwa, akaambiwa kitu fulani. Akaambiwa hivi, mambo ni mawili. Nataka hili chungwa. Niliwaambia huyu mzee alikuwa na kijana mmoja. Niliwaambia alikuwa na kijana mmoja. Kwa hivyo alikuwa ameamriwa aje na huyo kijana kwa huo uwanja. Na yule mzee akiwa anafikiria, hakuwa anafikiria ni nini mfalme anataka. Kwa hivyo akaambiwa, kujani hapa mbele na kijana yako uwekelee nini? Hilo chungwa liwekelewe kwa kichwa cha nani? Cha huyu kijana. Na ukumbuke hivi, mambo ni mawili. Ukifanya makosa, urushe mshale, undunge kijana, utaozea kwa jela. Na ukirusha mshale, ugonge chungwa na usigonge kijana, utatunzwa. Yule mzee akiwa amechanganyikiwa na akiwa na uoga mwingi na bila matumaini ya kuona kijana yake tena, wakatokea na yule kijana, alafu distance ikawekwa. Ilipowekwa, iliwekwa distance. Tuseme mzee asimame pale kwa barabara, kijana akiwa hapa, chungwa likiwa kwa kichwa. Na mzee akasimama akavuruta mshale ndio afanye nini? Andunge nini? Anataka kundunga nini? Lakini kijana alipoangalia baba yake akanotice kitu fulani, akamfanyia hivi. Ukifanyiwa na mtu hivi umefanywa nini? Umeambiwa nini?
Yule mzee akaacha kuvuruta ule uta, akaona kijana amemuita, akakaribia, akaja ndio asikie vyenye kijana anataka. Amefanyia baba yake hivi ishara ya kumuita. Baba akaja. Alipokuja kijana akamwambia karibia, akamnong'onezea, akamwambia hivi, ukirudi pale, kwa sababu utarudi hapa, na hiyo ni lazima ifanyike kwa sababu ni amri ya mfalme. Ukirudi hapa usifikirie hapa kuna kijana yako, ufikiria juu ya chungwa, kwa sababu hiyo ndio lengo lako. Wewe shughulikia chungwa, wachana na mimi. Na mzee wakati alirudi mahali alikuwa ame target yake mahali alikuwa amepewa, akavuruta mshale akiwa ameangalia chungwa, akadunga lile chungwa kwa mshale, likaanguka nyuma ya kijana. Standi mmoja yote watu wakasimama kufanya nini? Kushangilia. Wakashangilia. Wengine wakashangaa, wengine wakashindwa hata na ya kuongea. Waliongea wakati walitoka wapi? Walitoka hapo. Mfalme naye hata yeye akafanya nini? Akashangaa. Kwa sababu ile inaitwa nini? Ile test alikuwa amewekea huyo mzee imefanya nini? Imefaulu. Na alikuwa ameona, akaona ya kwamba yeye kweli huyu mtu ako na ustadi wa kufanya nini? Wa kurusha mshale. Lakini ukumbuke ya kwamba huyo mzee kabla hajanong'onezewa na kijana alikuwa amepoteza nini? Amepoteza matumaini. Na alikuwa anaona ya kwamba huyu sasa ni mimi na huyu maisha yangu, ama maisha yangu iozee kwa nini? Kwa jela. Na huyo mzee kutoka wakati huo mfalme akaitana, mzee akatunzwa kulingana na vyenye mfalme alikuwa amesema, na akaendelea na maisha mazuri. Nasi tunaposikiza neno la Mungu kila siku, hata kama neno la Mungu limekufanyia imekwambia usi, si kuna usi nyingi katika do's and don'ts, si kuna usi nyingi sana katika nini? Katika Biblia. Usi ikikwambia usi, wachana na nini? Na hiyo amekwambia, Biblia imekwambia usi, kuko kwingine endelea yenye imekwambia usifanye nini. Na ikikwambia ufanye, fanya hivi. Wewe fanya nini? Vyenye neno limekwambia. Kwa sababu hakuna mahali pengine utapata matumaini kama kutoka kwa neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni nani? Yohana, kitabu cha Yohana 1 kinatuambia nini? Hapo mwanzo kulikuwako naye neno alikuwa nani? Kwa hivyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Wakati unasoma hii Biblia, usione hiki kitabu. Ona nani? Na sijui mzee Mudhuri ama mama nani ako wapi? Yule mama alikuwa amekuja kuona Mungu hapa, kwani alipotea? Alienda wapi? Hebu mtafuteni. Mwambie hakuna mahali kwingine ataona Mungu. Ni wapi? Ukifungua hiki kitabu kusoma, usione maneno. Ona nani? Ona Mungu akiwa anaongea na wewe face to face. Na usingojee. Wengine wanasema mimi mpaka siku ile Mungu atanifunulia kanisa la kweli ni gani, siku hiyo ndio nitakuwa na ili neno. Hakuna kitu limeficha. Hata kanisa la kweli liko wapi? Liko kwa haya maandiko. Kwa hivyo wale wanaongojea ati mpaka siku ile Mungu ataniongeleza aniambie kanisa la kweli ni gani, siku hiyo nitafuata hiyo kanisa. Lakini anasahau ya kwamba Mungu hakuna wakati mwingine atakuja mwenyewe asimame mbele yako. Wakati unasoma neno linakuambia ikumbuke siku ya Sabato utakase, wewe tafuta hiyo Sabato iko wapi? Tafuta hiyo siku ya Sabato inatunzwa wapi? Ni akina nani wanajua hiyo siku ya Sabato? Hakuna siku Mungu atakuja yeye mwenyewe isipokuwa Kupitia kwa nini? Kwa hili neno. Na wakati unapotaka tumaini, na hata wakati unapotaka chochote. Hii inaitwa umewahi kula chakula balanced diet. Balanced diet ya mwili ama ya kimwili. Unakula protein, unakula carbohydrates, unakula nyingine, nini nyingine, unakula vitamins, unakula minerals, kila kitu unakula balanced diet ya kimwili. Sasa ukitaka balanced diet ya kiroho na ile itakupatia tumaini hata la uzima wa milele, iko wapi? Kwa haya maneno. Hakuna mahali pengine nje ya hii Biblia utapata tumaini la uzima wa milele. Na ndio sababu Yesu anatupatia tumaini na anatuambia nini? Hata wale wanaolala katika mavumbi, siku Yesu atakaporudi watafanya nini? Watafufuka. Watafufuka kwa sababu wametumaini neno la Mungu na wakajua ya kwamba neno la Mungu ni la kweli.